Salamu alaikum.
Salama.
In preparation tuko vizuri kwa asilimia ambazo mimi mwalimu nimeziona. It's not bad. Kila department moja naona tuko vizuri, nashukuru Mungu kwa hilo. Tunajua tunakwenda kucheza na Azam tukiwa nyumbani, lakini tunakwenda kucheza mchezo mzuri na mgumu na mchezo ambao utaamuliwa sana kwenye tactics. Jaribu kuangalia timu ya Azam, imetoka kucheza mashindano ya champion. Unaona kabisa ni timu ambavyo ilivyokuwa toka wamecheza ngao ya jamii mpaka hizi mechi ambazo wamecheza na APR ya good kwenye kila department. Hebu kuangalia nyuma, Mustafa, Yoro yule mchezaji ambao wamemuongeza even now kwenye midfield, Mtasingwa, ukiangalia kwenye midfield ya juu Faisal na yule mchezaji ambaye wamemuongeza tena, unaona kabisa kuna department moja ambayo in possession obviously muda wote wanaweza wakatengeneza kitu. Ni timu ambayo inatumia sana half spaces kwa maana ya wingers wao sometime kuwa wide, sometime kuwa inside, au fullback wao kuwa wide au kuwa inside kwenye zile half spaces. Kwa hiyo tumeona hizo sehemu zote jinsi gani ambavyo wapo kwenye hizo strengthening. Pia combination play kwenye eneo lao la mbele wako quick kwenye kila decision. Pia wako mobile sana kwenye midfield na aggressive midfield Akamiko na Mtasingwa, lakini unaona jinsi ambavyo wanaweza kwa sustain timu jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia kwenye hizo department zote, mimi kama mwalimu na wenzangu, na kujua sasa jinsi gani ambavyo tutakuwa tuna strategy plan nzuri ya kuweza kucheza na timu ya aina hii. Good team kwa Azam, ni mwalimu ambaye msimu umeisha alikuwepo, nao sasa ana progress kwa kile ambacho ulitoka msimu ulioisha. Even mimi new team, so JKT naanza kidogo kidogo, lakini I think nimefurahishwa kwa maana ya performance ya wachezaji, mwitikio na understanding ambavyo jinsi ipo. Wamefanya kazi nzuri Azam, niwapongeze, wameinvest sana walimu pamoja na management, na unaona kabisa ni timu ambayo kukosa matokeo au kupata matokeo hivyo ni vitu ambavyo kwenye football vipo, lakini ni timu ambayo imeprogress sana na iko na consistency. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia hicho, na kwa sababu tunacheza na timu ya aina hiyo, jinsi gani ambavyo sisi tufanye, imebaki ni plani yetu sisi jinsi ambavyo tutafanya kwa timu ambayo iko kwenye shape kama ile na iko na brilliant players na imeongeza baadhi ya player kutoka msimu ulioisha na sasa.
Alaikum.
Salama.
Kwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata muda mwingi wa kufanya mazoezi, mwalimu ametuandaa kiakili, kimwili, wote tuko salama. Na kama wachezaji tunauhitaji huo mchezo kwa sababu ni mchezo wetu wa kwanza, na mchezo wa kwanza ndio utatupa dira nzuri katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa sisi kwa upande wetu tuko vizuri na tunaahidi kwenda kufanya vizuri katika huo mchezo.
Je, kuna wasiwasi wowote kuelekea mchezo huo licha ya Azam kumaliza vizuri msimu uliopita?
Hatuna wasiwasi. Kwa sisi wachezaji hatuna wasiwasi kwa sababu mpira ni mchezo ambao unachezwa na, yani mchezo ambao unachezwa uwanjani na wote wanaocheza na miguu miwili. Kwa hiyo sisi na miguu miwili na wao na miguu miwili. Kwa hiyo sisi tutaenda kutoa bato kwao na watapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa upande wetu hakuna mtu ambaye yote mwenye wasiwasi, ila kila mtu ana morali aweze kufanya vizuri katika huo mchezo.
Swali.